Shirika la Viwango Tanzania TBS ni shirika la umma lililoanzishwa na serikali kama sehemu ya jitihada za kuimarisha miundombinu inayounga mkono sekta za viwanda na biashara nchini. Shirika la Viwango Tanzania TBS kupitia maabara zake linahakikisha bidhaa na huduma nchini Tanzania zinakidhi viwango vinavyotakiwa kitaifa na kimataifa. Maabara hizo zimeidhinishwa umahiri wake, yani accreditation kwa kiwango cha kimataifa ISO mkwaju IEC 17025. Shirika lina maabara mbalimbali zikiwemo maabara za uhandisi ambazo wafanyakazi wa maabara hizo ni wahandisi, yani professional engineers, wenye ujuzi na utaalamu katika sayansi ya uhandisi na teknolojia. Zifuatazo ni baadhi ya maabara za kihandisi. Maabara ya ujenzi, Building and Construction Laboratory. Maabara hii hutumika kupimia ubora wa bidhaa zinazotumika katika ujenzi kama vile saruji, lami, bomba za maji, matofali na kadhalika. Pamoja na mashine nyingi zilizopo katika maabara hii, Hydrostatic Pressure Test. Mashine hii ni ya kipekee na ina uwezo wa kupima mabomba yenye kipenyo cha milimita 12 sawa na inchi 0.5 hadi milimita 800 sawa na inchi 32 na kupima sampuli 120 kwa wakati mmoja. Kati ya nchi 54 za barani Afrika, mashine hii ya Hydrostatic Pressure Test inapatikana katika nchi tano tu ikiwemo Tanzania. Maabara ya uhandisi wa mitambo, Mechanical Engineering Laboratory. Maabara hii hutumika kupima ubora bidhaa za kihandisi mitambo kama vile nondo, mabati, magari, pikipiki na kadhalika. Pamoja na mashine nyingi zilizopo katika maabara hii, kuna mashine nyingine ya kupima ubora wa nondo. Mashine hii ya kipekee ina uwezo wa kupima nondo yenye kipenyo cha milimita 6 hadi milimita 60 na kuvuta mpaka 2000 kilonewton. Pia kuna mashine nyingine ya kupimia chemical composition ya aina zote za chuma na hasa nondo kwa ajili ya ujenzi.
Optical Emission Spectrometer. Hii ni mashine kwa ajili ya kupima chemical composition za chuma aina zote.
Maabara ya umeme, Electrical Engineering Laboratory. Maabara hii hutumika kupima ubora wa vifaa vya umeme kama vile taa, nyaya, socket, earth rod, solar panel, betri na kadhalika. Katika maabara hii kuna mashine nyingi vile vile ikiwemo Automatic Conductor Resistance Tester yenye uwezo wa kupima waya za aina zote zenye kipenyo hadi kufikia milimita 40 sawa na milimita za mraba 1200. Kwa Tanzania, mashine hii ni ya kipekee kabisa kwa kuwa ni ya kidigitali na ina uwezo wa kupima na kutoa majibu kwa haraka. Kwa upande mwingine, maabara hii ina uwezo wa kupima ubora wa solar panels aina zote kwa kutumia solar simulator machine. Mashine hii ina uwezo wa kupima bila kutegemea uwepo wa jua, na katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati inapatikana Tanzania pekee. Kwa takriban miaka 50 sasa, Shirika la Viwango Tanzania TBS limekuwa kama jumba la dhahabu lenye kujumuisha wahandisi wenye taaluma mbalimbali na ujuzi katika sayansi na uhandisi na teknolojia. Wahandisi hao wanatoa miongozo ya kitaalamu, Juu ya ulinganifu na uhakikisho wa ubora katika nyanja mbalimbali za uhandisi zikiwemo electrical engineering, yaani umeme, civil engineering, ujenzi, mechanical engineering, mitambo, chemical and processing, kemikali pondo na milolongotija, mining engineering, migodi na madini, biomedical engineering, vifaa tiba, textile engineering, ngozi na vitambaa, na petroleum, oil and gas, mafuta na gesi. TBS imekuwa kwenye mwendelezo wa kuunga mkono kauli mbiu ya tukio la Siku ya Wahandisi kwa mwaka huu, kuandaa viwango vya kitaifa vinavyohusiana na artificial intelligence, akili mnemba, ili kuhakikisha ulinzi na usalama kwa watumiaji. TBS inawakaribisha wakandarasi, consultants, wazalishaji na Watanzania kwa ujumla kufurahia huduma zilizokidhi viwango vya kimataifa na kuwasisitiza kutumia bidhaa zilizothibitishwa ubora na kuweka mkazo kufuata na kutumia viwango vya kitaifa. TBS, the home of standards.